Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Na leo tutakuwa na upishi wa kuonyesha jinsi ninavyokaanga cabbage ambayo haitumii nyanya. Ni viungo vyake ndo kama hivi: karoti, kitunguu maji, pilipili hoho. Kuna ambao huwa wanaweka na kitunguu saumu kidogo na tangawizi, ila mimi ninavyokaanga cabbage langu ambalo ni kwa ajili ya kachumbari, aidha kulia na wali ama kula na chipsi, huwa naweka hivi vitu vitatu tu. Kwa hiyo mahitaji ndo haya na cabbage ndo hilo, na nitatumia mafuta ya olive kidogo na chumvi kwa ajili ya ladha. Alafu pia huwa naekaga limao kidogo kidogo sana kwenye cabbage yangu ili nipate ule uchachu uchachu. Basi karibuni tuanze. Kwa hiyo hapa nitakachofanya kwanza nitaviandaa hivi vitu ili nivichanganye humu. Alafu nitakuja kuonyesha wakati nimeshakatakata. Haya, tayari nishachanganya hapo carrot na hoho kama mnavyoona. Na huu ndio ukubwa wa carrot na hoho ninavyokata. Nakataga kipisi kidogo hiki cha carrot na hicho cha hoho namna hiyo. Pia sio lazima ukate kama mimi, unaweza ukakwangua kwenye kile kidude cha kuparulia kile, ukaparua hapo karoti yako kiasi. Mimi sipendagi yani karoti na hoho zijae nyingi, napenda viwe vichache vichache. Alafu naweka kalimao kadunchu ambako nilisema nitakaweka pia. Kwa sababu yani kidogo kina hii kidogo, lakini inaweza ikawa ni nyingi sana. Kwa hiyo tuanze kampeni yetu tayari. Naweka mafuta kidogo kama hayo tu yanatosha. Alafu tutaweka kitunguu na venyewe wala tuvikaangi kwa muda mrefu, kidogo tu. Na tuna brush kidogo tu pita kwenye mafuta. Kwa mimi hapo vinatosha kabisa, kwa sababu hii ni kachumbari, kwa vitu sipendi viive. Naweka kabeji langu, alafu nitaweka chumvi kiasi, hiyo kidogo tu, haifiki hata robo ya kijiko cha chakula, kwa sababu naweka limao hapa kidogo, kwa hiyo chumvi inabidi iwe kidogo pia sana. Naweka na ile limao sasa kidogo, lakini yani hiyo kidogo ni nyingi sana, yani itasikika sana tu. Kwa hiyo hapa nitaligeuza geuza tu kidogo, sitaki liive sana kwa sababu napenda nikilila cabbage lisiwe limeiva. Hapa nitalifunika alafu nitaliachia kama dakika 2 hivi. Cabbage hili tayari kabisa, sihitaji tena liive zaidi hapa. Mimi kwangu hili linatosha kabisa. Na hapo sikuweka maji, cabbage lenyewe limejitoa maji. Kwa hiyo hivi mimi ndio ninavyokaanga cabbage langu. Asanteni kwa kuangalia, asanteni kwa kusupport. Naomba mzidi comment, subscribe, like, share, bonyeza kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kila ninapo upload video zangu. Kwaherini mpaka wakati mwingine.